Leo nimejikita sana kutaka kuijua historia. Nahangaika kutafuta vita zilizowahi kutikisa Tanzania. Najaribu kurudi miaka 115 nyuma na kutana na kitu kimeandikwa vita ya Majimaji, kukiwa na jina la mtu mmoja mashuhuri, Kinjekitile Ngwale. Kila nikiitafuta historia naona sipati kile ninachokihitaji. Nakutana na ndugu yangu Noel Nguzo, ananambia tulia kaka, nilishawahi kuipata historia hiyo sehemu, nilishawahi kuisoma barabara, ingawa sina ushahidi sana wa kisayansi, lakini wacha nikusimulie. Na mimi natega sikio. Ilianza mwezi Julai 1905 na kuisha Agasti 1907, ikianza katika milima ya Umatumbi kaskazini mwa mji wa Kilwa na kisha kusambaa miongoni mwa jamii za Wabena, Wasangi, Wangido, Wamwera na Pogoro na baadhi ya maeneo mengine ya kusini mwa iliyokuwa Tanganyika. Wamatumbi baada ya kuchoshwa na visa na mateso ya Wajerumani wakaenda kumshawishi Kinjekitile Ngwale kutumia nguvu za kiganga alizonazo kuwaondoa Wajerumani. Miongoni mwa mambo yaliyowakera sana Wamatumbi mpaka kufikia hatua ya kumtumia Kinjekitile ni pamoja na sheria iliyotungwa mwaka 1896 iliyowakataza kutembea na fimbo. Kutembea na fimbo ilikuwa utamaduni wa Kimatumbi, lakini Wajerumani hawakutaka utamaduni huo uendelee kuwepo baada ya vibarua wa Kimatumbi kuzitumia fimbo kuwachapa Wajerumani kwenye mashamba ya pamba waliokuwa wakiwalazimisha kufanya kazi kwenye mashamba yao. Zuio la kisheria kwa Wamatumbi kutotembea na fimbo likaibua mbinu mpya ya mapambano. Miaka mitatu baada ya katazo hilo, maboga yakaanza kutumiwa kama silaha. Ikazuka vita mpya iliyobatizwa jina la Ng'ondo ya Mayawa. Mayawa ni maboga na ng'ondo kwa Kimatumbi ni vita. Hivyo tafsiri ya Ng'ondo ya Mayawa ni vita ya maboga. Hata vita ya Majimaji Kimatumbi huitwa Ng'ondo ya Mashe. Kinjekitile hakuvimaliza vita vya Majimaji mwaka 1905, akapotea na hakuonekana tena. Alikamatwa na serikali ya kikoloni Agosti 1905 kwa kosa la uchochezi katika kijiji cha Kibata wakati vita ikiendelea. Kinjekitile Ngwale ndiye aliyekuwa kiongozi wa vita hii iliyoanza mwaka 1905 mpaka 1907. Maana ya Kinjekitile ni kimeniitikia. Nyumbani kwake alifuga nyoka, simba na wanyama wengine wakali wa porini. Mwaka wake wa kuzaliwa umebaki kuwa utata kwenye ungo wa kihistoria, lakini kijiji alichozaliwa ni Ngarambi, Kilwa mkoani Lindi. Uganga wake ulipatikana baada ya kinachodaiwa kukamatwa kwa nyoka aliyemburuza mpaka kwenye mto Rufiji na kukaa chini ya maji kwa masaa 24 kabla ya kuibuka akiwa hai. Ingawa ni taarifa zilizokosa ushahidi wa sayansi ya historia, lakini imekuwa ikizungumzwa hivyo na watu wengine wenye kuifahamu historia ya vita ya Majimaji. Baada ya kuibuka toka kwenye mto akaanza kutabiri mambo na yakawa yanatokea. Kwa kuwa uwezo wake wa kiuganga aliupata kwenye maji, sehemu kubwa ya tiba zake zilihusisha maji. Hii ndiyo sababu pia iliyosababisha kuwapa maji wapiganaji vitani kama dawa yenye uwezo wa kubadilisha risasi za Wajerumani kuwa maji. Maji haya waliopewa wapiganaji ulikuwa mchanganyiko wa maji, punje za mahindi na mtama. Jina la Kinjekitile Ngwale limekuwa alama ya vita ya Majimaji, ingawa wakosoaji wanasema hastahili kufananishwa na miamba kama wakina Chifu Mkwawa wa Wahehe, Mtemi Isike Mirambo na wengine wengi, kwa hoja kuwa hakuwa na himaya na mbinu zake za kupigana alizotumia kwenye vita vya Majimaji hazikukidhi vigezo vya kisayansi. Lakini lipo kundi kubwa linalomuona Kinjekitile kama shujaa anayepaswa kukumbukwa, kwa hoja kwamba mbinu zake ziliongeza hali ya kujiamini kwa wapiganaji na kuondoa hofu miongoni mwao. Alirudisha umoja miongoni mwa Wamatumbi ulioanza kupotea. Kushindwa vita sio jambo la maana sana kuliko msingi wa kuondoa wakoloni ulioanzishwa na vita hiyo kabla ya kuhitimishwa kisayansi tarehe 9 mwezi wa 12 1961 na vijana kama akina Julius Kambarage Nyerere kupitia uhuru wa Tanganyika. Sababu hasa ya vita hivi ni kupinga uwepo wa Wajerumani Tanganyika, uanzishwaji wa sheria kandamizi pamoja na kukataa kilimo cha mazao ya biashara na kulazimisha kuishi katika utamaduni mpya wa kizungu. Tamati ya vita hii ilikuwa Agosti 1907 kwa pigano la mwisho lililofanyika katikati ya kijiji cha Luselele mpakani mwa Masasi na Tunduma. Kutokana na kutokuwepo kwa teknolojia mujarabi ya kurekodi kumbukumbu muhimu, idadi kamili ya watu waliofariki katika vita hii inatofautiana kutokana na chanzo kimoja dhidi ya kingine, lakini jumla ya vifo vinakadiriwa kufikia 300. Kumekuwepo na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za tukio lile. Mwaka huu katika mafunzo muhimu ya kutunza urithi wa taifa kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 113 ya mashujaa wa vita vya Majimaji, jumla ya shule 16 mkoani Ruvuma zilishiriki katika mafunzo hayo ya siku 4 yaliyoanza tarehe 22 Februari mwaka huu 2020 mpaka 25 mwezi huo. Asante sana Noel, wacha na mimi nikaunufaishe ulimwengu.